Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu amerudishwa rumande leo baada ya Mahakama Kuu kuahirisha kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili. Shauri hilo nambari 19605 ya mwaka wa 2025 limeahirishwa hadi kesho Alhamisi saa 3 asubuhi kutokana na muda wa mahakama kuisha. Hatua hiyo imetokea wakati upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nassoro Katunga ukiwa katikati ya kumhoji maswali ya dodoso. Mapema siku ya leo kiongozi huyo wa Chadema alimaliza kutoa ushahidi wake wa utetezi akiwa shahidi wa kwanza wa upande huo. Majaji watatu wanaowasikiliza kesi hiyo walilazimika kuitisha na kusitisha mwenendo wa shauri hilo baada ya saa za kazi kufika ukomo. Mahakama Kuu imezitaka pande zote kufika kwa wakati siku ya kesho ili kuhakikisha mchakato huo unakamilika bila vikwazo. Kesi hii inaendelea kuvuta hisia za wananchi wengi na wadau mbalimbali wa siasa nchini Tanzania. Hatua ya leo inaleta sura mpya katika mchakato huo wa kisheria unaoendelea jijini Dar es Salaam. Tundu Lissu anatarajiwa kupanda tena kizimbani kuendelea kujibu maswali ya serikali. Mwenendo wa shauri hili unazidi kuwa kivutio kikubwa katika uwanja wa siasa na sheria. Jambo linalozungumzwa kwa sasa ni kuahirishwa kwa kesi hiyo ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu. Shauri hili linaiguza moja kwa moja taasisi ya Chadema pamoja na mfumo nzima wa haki nchini Tanzania. Kesi hiyo nambari 19605 ya mwaka jana inahusu mashtaka mazito ya uhaini yanayomkabili kiongozi huyo mkuu wa upinzani. Majaji watatu wa Mahakama Kuu wanaoongoza mchakato huo wa kisheria unaofuatiliwa kwa upande zote za kisiasa. Mjadala huu unahusu uwiano kati ya taratibu za kisheria mahakamani na haki za msingi ya kikatiba. Kiongozi huyo amerejeshwa mahabusu kusubiri siku ya kesho ili kuendelea na dodoso la upande wa mashtaka. Serikali kupitia wakili wa sheria mkuu Nassoro Katunga inatafuta ufafanuzi wa ushahidi uliotolewa na utetezi. Mchakato huu unaguza masuala ya mfumo ya kidemokrasia na utendaji wa vyombo vya utoaji haki nchini. Kila hatua inayochukuliwa ukumbini inafuatiliwa kwa umakini mkubwa na jamii ya Watanzania. Suala hili linasalia kuwa kiini cha mijadala mbalimbali ya kisheria na kisiasa kote nchini. Umuhimu wa kuripoti jambo hili unatokana na uzito mkubwa wa kisheria na kisiasa uliopo katika kesi ya uhaini. Wananchi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaangazia mchakato huu ili kuona namna haki inavyotendeka. Hatua ya Mahakama Kuu kuahirisha shauri hili inatoa fursa ya kutathmini mchakato wa usikilizaji wa mashahidi. Msikilizaji ama mtazamaji anapaswa kufahamu kuwa kesi hii inaguza mijadala mipana ya uhuru wa kisiasa na haki za binadamu. Kuliripoti kwa kina kuhusu kesi la Tundu Lissu kunaleta uwazi katika mfumo wa mahakama nchini Tanzania. Kila swali linaloulizwa na mawakili wa serikali ina mchango katika kuamua hatima ya shauri hili. Haki ya shahidi kuhojiwa ni sehemu muhimu ya kisheria inayolenga kubaini ukweli wa mambo yaliyowasilishwa. Wananchi wanatarajia kuona shauri hili likiendelea kwa uwazi na bila upendeleo wowote wa kisiasa. Matukio haya kunasaidia kuhabarisha umma juu ya hatua muhimu zinazojiri mahakamani. Mwelekeo wa kesi hii inatajwa kuwa na athari kubwa katika medali ya siasa za nchini. Mfululizo wa matukio yaliyopelekea hali ya leo kunahusisha kukamilika kwa ushahidi wa utetezi uliotolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Akiwa shahidi wa kwanza wa utetezi, alihitimisha maelezo yake mapema siku ya leo mahakamani kuu. Hatua hiyo ilifungua milango kwa mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali Nassoro Katunga kuanza kumhoji maswali ya dodoso. Upande wa mashtaka Kuhoji utetezi huo ili kujaribu kubomoa hoja zilizowasilishwa na kiongozi huyo wa Chadema. Mchakato huo wa kuhoji uliendelea hadi pale muda wa kazi wa mahakama ulipofika ukomo na kulazimisha mapumziko. Majaji watatu walizingatia taratibu za muda na kuamuru shauri hilo kusimama hadi siku itakayofuata. Kulingana na sheria za mahakama, ni wajibu wa mashtaka kuhoji mashahidi wa utetezi ili kupata ufafanuzi. Mfumo huu wa kisheria unaelekeza kuwa kila upande ama unaelekeza kuwa kila upande upate nafasi sawa ya kujenga na kupinga hoja. Mtiririko huu wa matukio ndio uliomfanya Tundu Lissu kurudishwa rumande kusubiri siku ya kesho. Hali hii inaonyesha kufuatwa kwa kanuni za uendeshaji wa mashauri ya jinai mahakamani. Kitendo halisi kilichotokea leo ni Mahakama Kuu kuahirisha rasmi kesi ya uhaini nambari 19065 ya mwaka wa 2025. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu alirudishwa mahabusu gereza la Ukonga baada ya uamuzi ya hao ya majaji. Wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga hakuweza kumaliza maswala ama maswali ya dodoso kutokana na muda kuisha. So majaji hao watatu walinaosikiliza shauri hilo waliamuru pande zote kurejea kesho ili kufanya na kuendelea na maswali ya dodoso. Wafuasi wa Chadema walioshuhudia mwenendo huo wanalazimika kusubiri siku ya kesho ili kusikiliza majibu zaidi. Kitendo hiki kinahakikisha kuwa mchakato wa kuhoji unafanyika kwa umakini bila kuwasukuma mawakili na kuharakisha mchakato nzima. Hatua hiyo inaonyesha jinsi mahakama inavyotegemea muda wa kutosha ama inavyotenga muda wa kutosha kusikiliza mashtaka mazito kama ya uhaini. Disemba na matukio ya kesho yatabainisha iwapo mashtaka yatapata majibu ya kamili kutoka kwa Lissu. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga una jukumu la kuhoji utetezi uliotolewa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Katuga anatumia nafasi hiyo ya kisheria kujaribu kubomoa ushahidi uliowasilishwa na kiongozi huyo wa Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu vilevile analazimika kujibu kila swali linaloulizwa na serikali. Serikali inalenga kupata ufafanuzi wa kina kuhusu maelezo anayoyatoa Lissu mapema siku ya kesho mahakamani. Uzoefu wa mawakili wa serikali unatumika hapa kama kiashiria cha kipengele cha ushahidi wa upande wa utetezi. Macho na masikio ya wananchi pamoja na wafuasi wa vyama vya siasa vimeelekezwa Mahakama Kuu sasa, huku jamii ikisubiri kwa hamu kuona maswali mapya yatakayoulizwa na upande wa mashtaka siku ya kesho. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu anatarajiwa kutoa majibu yatakayoathiri mwelekeo wa shauri hilo.